Walau akhbarathu, lau ule mwanamke alimwambia zaujaha alawwal, ule mume wake wa zamani, baada ya kwamba ameatana na mumewe wa kwanza, akaolewa na mume mwingine wa pili, kisa akamwambia mumewe wa kwanza annaha, alilolisema ni kwamba yeye tahallalat, amesha kuhalalika, thumma rajaat, kisa baada ya kuzungumza kama hilo akarudi, wakadhabat nafsaha, kakanusha yale aliyoyanena. Qubilat da'waha, itakubaliwa madai yake, kabla aqdin, kabla ya kuolewa, alaiha lilawali, na ule wa kwanza. Mwanamke muliatana, ndio mazungumzo haya eh? Tuko katika mwanamke muliatana, amemaliza eda, amemaliza talaka, hufai kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine. Kuna mambo mengi ya udanganyifu hutokea, tulianza kuyazungumza na sasa tunazungumza lingine. Ule mwanamke baada ya kuwa ameiua, hamuna namna ya kurejeana ila aolewe. Siku ya akakwambia, mimi nimezee kutia muhalili, yani sina tena kizuizi cha mimi nawe tusirudiane. Kweli kweli, eh? Sasa ikankupangwa siku gani tuoane? Umeelewa? Pengine tuoane siku ya Jumatano, kesho kutwa tuoane. Ikoma Jumatano asubuhi kakuletea salamu au mkakutana. Sasa walikuwa wataka nenda kupanga panga, tununue nini, tufanye sadaka sadaka, ngaza furaha. Akamwambia mimi bado sihalalika na wewe. Umeelewa sio? Si umeniambia wewe? Eh, nimekwambia, lakini nimekwambia sihalalika na wewe. Basi itakubaliwa madai yake. Lakini ikiwa ni kabla aqdin, kabla ya kuoana, lau alikwambia na mkaagana Jumatano na Jumatano ikaingia, ukampeka mtu akatukua wakala, akatukua idhini kwake, mzee akaozesha. Ulipokwenda nyumbani akakwambia, mimi nilikwambia tu wewe umekwenda mapema bana, bado si siku zangu. Haikubaliki, sababu ilikuwa ni kabla, ni baada aqdin. Kama ilikuwa ni kabla aqdin, hamu ya wana ameghairi, basi itakubaliwa. Lakini amengoja mpaka ametakwa idhini, mpaka ametoa idhini, kisa ameozeshwa, ndiye akwambia mimi ni kweli si kweli. Sasa kuna urongo mpaka hapo, haikubaliwi. Shauri yake tena, la baadaha, yani qabla aqdin alaiha lilawwal, na ule mume wa kwanza, fala yajuzu lahu nikahaha, haifai yule mume awe atamuoa. La baadahu, si baada ya nikaha. Ikiwa ni baada ya aqdi, la yuqbalu inkaruha, haitakubalika kwa yule mwanamke kule kukanusha kwake atahlil baada aqdi alawwali, baada ya ule mume wa zamani kuwa tayari ameoana naye. Lianna ridhaha, sababu kule kuridhika ule kijana kuolewa na akatoa idhni akampa mzee wake, yatadhamanu al-i'tirafu, la pekea kukubali biwujudi tahlili, liko ambalo ni lenye kuhalalisha baina ya mume wa mwanzo na yeye. Tumefahamu? Lakini haya, shauri yenu tauliza siku hiyo. Fala yuqbalu minha khilafuhu, kwa hivyo likizunguka lingine ambalo kwamba silo lile lilolikubali na ameze kuolewa halikubaliwi tena. Wa in saddaqaha thania, Hata ule kama mume wa pili akakwambia kweli wewe alikuwa hajakwisha, lakini uliniambia umekwisha na nikapeka maneno na ukakubaliwa, ukakubali uolewe na umeolewa, haikubaliwi. Naam.
Mimi kuna kitu kidogo sijafahamu hapo.
Wapi?
Waliweka tarehe baina mume na mke, siku ya Jumatano tutaoana.
Baada ya mke kumthibitishia mwanamume, mimi nimeshakuwa halali sasa. Haya.
Alafu sasa yeye baada ya kwenda kuchukuliwa yani mambo yake, alafu akasema yeye kwanza hapo sasa sijafahamu ilikuwa vipi.
Tayib. Masala tuliokuwa nayo ni mwanamke alowatwa talaka tatu na mumewe. Huyu mume alowata talaka tatu hawezi tena kurudi kwa ule mke kiwa ataka kumuoana naye mpaka aolewe na mume mwingine kwa nikaha sahihi, pamoja na kupitika kitendo kisawasawa cha mke na mume kitandani, ingawa si lazima kitandani, lakini kitendo kifanyike. Sasa itakapokuwa mwanamke na mume walioatana nyuma watakana, ikapatikana mume katikati akaingia mwingine akaoa kwa namna itakikanwayo, mwanamke amwambiapo mumewe ule wa zamani, bwana, sasa tayari ukiwa wataka kunioa mimi nimeweza kuhalalika na wewe. Mwanamume akamwambia tayari. Umeelewa? Hapa kuna sampuli tatu. Kuna kukubaliana na jambo likawa hakuna mushkili wowote. Kuna kukubaliana kisa mwanamke akaruka pale, tutamuuliza ilikuwa amezee kumrudia? Ikiwa alikuwa hayamrudia, ingawa alikubali mwanamke kwamba mimi ni sina tena pingamizi yoyote, lakini ameghairi kabla asiolewa, itasikizwa maneno yake kwamba mimi bado ni khiari yake, sababu hata kama amezee hataki kuolewa, shauri yake. Umeelewa? Kuna kukubali na akaolewa na ule mume wake wa zamani tu, kusikilia nyumbani ule mwanamke akakataa, akamwambia mimi sijamaliza. Umeelewa? Haikubaliki, sababu ulikubali kuolewa na ukatoa idhini ili uozeshwe na umeozeshwa. Ona kwa nini nilifanya hivyo? Sheria itatukua dhahiri kwamba wewe ulikubali na sasa ndoa imeshapita, wewe utakwenda kwa mumeo wa zamani. Katika mazungumzo haya haya, wa in sadaqa thani, hapo mbee, ingawa ule mume wa pili akasadikisha madai ya mwanamke alipoghairi, akanena mimi sia tatuka, na ule mwanamume akamwambia, akawaambia watu kwamba kweli huye hayatatuka, mimi sikumpata, na nsharuti ule mume wa pili atakayekuingia apate. Umeelewa? Sasa ule mume wa pili akadai kwamba kweli huyu amezoea dai kwamba yeye hayafunguka, ni kweli, sababu mimi nimeketi siku zote sikushika kitu. Umeelewa? Sio ndio? Wa in sadaqa thani, ingawa ule wa pili amemsadikishia fi adami alisabati, ya kwamba sikupata kitu ha? Lakini maadamu alikubali kwamba mambo yamekwisha na akatoa idhini kwa mzee wake niozesha, na baba akenda akamwozesha, sasa hana tena haki mwanamke, lianna alhaqa taalaqa bilawali, ina ule mume wa kwanza alimoa. Sasa huyu ndiye mumeo. Hiyo ni shauri yako, matezo yako na sheria. Hatakwenda kama kajo, naenda rudi, naenda rudi, naenda rudi, naenda rudi siku zote. Imekwisha kufanyika namna hii, uamuzi ndio huu.
Iwe ni kweli iwe si kweli. Fikihi angalia dhahir. Dhahir ulikubali kuolewa, na sababu ya kubali kuolewa ni kwamba huyu mume anayo nafasi ya kukuoa, na ukatoa idhini ukampa mzee akuozeshe, na mzee kakuozesha. Leo sema mimi bado, bahati mbaya.
Na Ustadh,
Naam.
kuna swala kidogo lakini litatoka kwenye mada. Mathalan, uko na mke ukampiga talaka yule mke, lakini talaka yenyewe umempiga wakati yuko katika tohara yule mwanamke, ambalo tohara yenyewe umemwingilia, ama yuko katika ada zake.
Katika haidhi
Je, hukumu yake itakuwa ni vipi? Na je, talaka itaswihi?
talaka itasihi, ni haramu umefanya. Talaka itasihi, ulilofanya jambo la haramu. Kauli izungumzayo kwamba mwanamke akiwatwa katika haidhi haiswihi kwa sababu sahaba fulani alimwata mkewe katika hali kama hiyo, na Mtume akamwambia mrejee. Alimwambia yeye alowatwa ndio rejewao, ikiwa hakuata mbele yake tuna mkeo, alimwambia mrejee, umemwata wakati sio maslaha. Kwa hivyo nikaha, ndoa au talaka yula haidhi yapita. Tukirudi katika mazungumzo yetu, falam taqdirihia, mwanamke mwenyewe hataweza, wala musaddiqiha, wala ule alomsadikisha mwanamke kana kwamba ni mkweli, hawawezi wote ala rafihi, kuiondosha ndoa kama ile. Ndoa imepita sahihi, kwisha. Kama afta bihi jamu min mashaikhina almuhaqiqina, hii ndio namna walatoa fatwa baadhi ya wanazuoni katika madhhabi ya Shafi'i, hukumu itaamuliwa hivyo. Allahu wa rasuluhu a'lam.
Naam, swali.
Naam.
Sasa yule mwanamke akifungishwa ndoa na yule mume wa kwanza na yeye amekataa, atalala naye namna gani yule mume wa kwanza?
Kitandani.
Sasa amefungishwa kinguvu sasa.
Kufungishwa kinguvu. Wewe maneno yasikii?
Nimeelewa sasa.
Hukuelewa. Suala ni kwamba mwanamke amewatwa talaka tatu na wewe. Alikuwa ni mkeo, umemwata talaka tatu, ikawa hauna namna ya kurejeana wewe naye.
Ndio.
Sarai akaenda akamwoa, umeelewa? Kisha akamwata ule mwanamke akakwambia, bana, mimi niliolewa kwa nikaha sahihi na eda nimemaliza, kwa hivyo turudiane mimi nawe. Sikiaji?
Sawa sawa.
Aha. Wewe ukaenda ukapeka maneno kwa mzee ya kwamba tumekubaliana na binti yako tuoane tena, sawa, mwepate kwa ziana zenu. Hapa kuna mambo matatu. Kuna lini tutaoana? Jumatano. Harusi Jumatano ikafanywa, ukaingia nyumbani mkaishi na mkeo. Sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili, ile Jumatano ikiingia, yani kesho yao siku ya Jumanne usiku, mara kukuletea salamu, bana, mimi nilikwambia tu msiamaliza mambo yangu. Umeelewa? Pale amekataa kabla nini? Aqdi. Umeelewa? Sawa. Huna tena kurudi. Shika hesabu naye. Mahaba ya kushishie. Hurudi. Sampuli ya tatu ni kwamba alikwambia mimi nimemaliza mambo yangu, Jumatano tutaoana. Sawa sawa. Umekwenda kwa mzee, umemwelezea na mzee amekubali. Haya, tumekubaliana Jumatano tutakuwa uturejeze. Kanaenda Jumatano akakurejeza, baada wewe kumpa, baada mkeo kutoa idhini kumpa baba niozesha. Umeelewa?
Sasa maadamu ulikubali na mpaka ikawa utaolewa, akaolewa na mwanamke ukamuoa wewe, sasa huwezi kukurudisha wewe ndipo utakapokuyafahamu maneno. Na wewe ukaenda ukamuoa, ukaenda nyumbani kakupindulia pindi, mimi nilikwambia tu pale bana, mimi sikumaliza mambo yangu bado. Unaona? Maadamu ndoa ilifungwa, una haki sasa wewe usitoke. Asikwambie lolote ukatoka, una haki. Sarai naye imekuwa wakati bwana, mimi kweli nilimuoa wale mwanamke, lakini bahati mbaya sikuwa na nishati naye, wallahi sikuwahi kupata kitu. Hawezi kuharibia Sarai, ni rafiki yako tu, lakini hawezi kuharibia hapo, sikuwa na mahaba tena. Umeelewa hapo? Alikubali kuolewa, kisa akaikataa kufa baada la aqdi, pale itakuwa tena ni shauri yake baina ya kupanana na kutopanana, hiyo masala mengine, lakini ndoa imepita na mke ni wako. Wa ila hadrati nabii Muhammad al-Mustafa al-Fatih.